Na Mungu awatende mambo mema na mambo ya ajabu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Damu ya Kristo imenitosha, wema wake umenitosha, ndiposa na muabudu na mshukuru siku hii kwa sababu ya utukufu wake na kwa sababu ya baraka zake. Jina la Bwana lizidi kutukuzwa na jina la Bwana lizidi kuinuliwa milele na hata milele, kwa sababu ni Mungu mwema na ni Mungu aliye mwaminifu. Tuzidi kuombea wapendwa wetu wale ambao wako kule Middle East wanaendelea na kazi ambayo Mungu wetu amewabarikia waweze kuifanya, na ndiposa mnapata wengine wetu, wengi wetu, a lot of people kutoka kule Middle East hatuko pamoja na wao kwa sababu kazi ni mingi sana. Wengine wananiandikia ujumbe, wananiambia mchungaji, sijapotea kanisa kwa ubaya, ni kazi imekuwa mingi. Nami nawaambia ya kwamba tunazidi kuwaombea na tunafahamu jinsi ambavyo hawa wapendwa wetu wanachoka. Bwana asifiwe. Na ni vibaya sana wapendwa, vile ambavyo wanafanya kazi ngumu. Praise the name of the Lord. Vile ambavyo wanafanya kazi ngumu, hawalali. Wengine kazi imekuwa mingi, Bwana atukuzwe. Wengine mpaka kusimama ni shida, wanafanya kazi mpaka mikono inaleta matatizo. Ni vizuri tusimame na wao, na ni vizuri pia na nyinyi wapendwa, mchunge pesa zenu sana. Ni vizuri wapendwa, muweze kuchunga pesa zenu, mapato ambayo mnayapata, msitumie pesa ovyo ovyo, msikubali kunyang'anywa pesa ovyo ovyo. Jina la Bwana litukuzwe. Hizi fedha zinapatikana na shida sana. Hapana tumia pesa ovyo ovyo. Hapana aminia pesa zako mtu ovyo ovyo. Eti mimi naaminia mtu fulani pesa zangu. Hapana fanya namna hiyo. Hii kazi tunapata, hii pesa tunapata na shida sana. Mungu awape hekima katika mambo yote. Praise the name of the Lord. Mungu awape hekima katika mambo yote. Jambo lingine, kuna namba imenipigia simu hapa na nimepatia mtu wa kublock, akablock hiyo namba na akaifuta. Sikuwa nataka ifute, maana nilikuwa nataka niisome hapa mbele yenu. Ilikuwa imeanza na 0719. Kuna watu ambao ni wapagani, na usikilize, wamekuwa wakikuja hapa wanasikiliza mahubiri, wengine wanakwenda kwenye YouTube wanasikiliza mahubiri za Pastor Kiongo zote, hakuna kitu hawajui. Mtu mmoja akanipigia simu asubuhi ya leo akaniambia ametoka Mombasa, na akaniambia ni mchungaji, na akanianza kunisimulia kuhusu mahubiri yangu yale yote nimehubiri. Jambo la mwisho akaniambia kama nataka kujua Mungu wa ukweli. Tulikuwa na mke wangu na tulikuwa na dada mwingine, hata ni yeye ameblock hiyo namba. Sikuwa mimi najua kublock. Sikuwa najua kublock, ni yeye ameblock. Huyu jamaa ananipigia simu ananiambia kama nataka kujua Mungu wa ukweli, amenipea direction ya kwenda mpaka Mombasa, mahali ambapo nitaenda kufundishwa Mungu wa ukweli. Nataka nikwambie kama uko hapa ama kama utakuja kusikiliza mahubiri haya baada ya hapa, Mungu ambaye mimi namhubiri ni Mungu ambaye namfahamu vizuri na ni Mungu ambaye ninamjua vizuri. Wapendwa, unapoandikiwa mtu na message kwa inbox ama kwa WhatsApp ama muna communicate na kuambia kupigia simu, mtu anaanza kukuambia mambo kama haya, jihadhari sana. Isipokuwa mimi Mungu amenipa hekima, ile njia huyo mtu alikuwa amepitia, kama ingalikuwa ni mtoto wa kiroho, kama ingelikuwa ni mtoto wa kiroho, unaweza tumbukia kwenye mtego na finally utajipata umeshaingizwa katika mitego ya Illuminati. Tujihadhari sana Wakristo, nimewaambia hivyo kama mchungaji, na hiyo namba ni vile imefutwa. Mwenye kuniblokia amebaka ameifuta. Nilikuwa nataka nikuje niwasomee, na ni mtu anafuatanga hii kanisa, Na kuna ingine nitawawekea kwa WhatsApp, kwa ile group yetu ya WhatsApp ya kanisa, kuna ingine nitaweka hapo. Message kubwa sana waliniandikia, wananialika twende huko kwa Illuminati. Nitawawekea hiyo kitu, ndiposa tuweze tunapoomba tuweze kuomba na kublock haya mapepo. Watu wengi wanatumbukia katika hii mitego bila kufahamu. Mitandao hii ina mambo mengi, na usiposimama vizuri, usiposimama katika roho, utapata umeagulia mahali pasipofaa. Those people, wale ambao wanahubiri injili ambayo tu ni ya kubarikiwa, injili ya kuinuliwa, injili ya kuendesha magari na kununua manyumba bila utakatifu, mjihadhari sana. Na mimi huwaonya kila wakati na kila mara. Bwana wabariki, awatende mema. Hiyo namba kama kuna vile tunaweza kuipata, nitawawekea pale kwa grupu ile yetu ya kanisa, na ndiposa watu waweze kujihadhari. Na ndiposa tulitengeneza group za wa maombi, tukatengeneza group za WhatsApp, za prayers group, ndiposa muweze kutiana nguvu. Na mimi sitaki vita katika hizo group, nataka maombi. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka waombi na watu wajifundishe neno na watu waombe, kuomba na kuomba na kuomba in Jesus mighty name. Hebu tuombe. Hebu tusikilize neno. Shika ile gadget unatumia kindly. Siku hizi watu wamekataa kushare mahubiri, I don't know the problem. Na tuzidi kuombea wapendwa wetu wale ambao hawashiriki katika ibada za mchana wala usiku, kwa sababu ya kazi imekuwa mingi, hawapati wakati wa kupumzika, hawapati wakati mzuri wa kulala. Tuwaombee wapendwa wetu wale wako Middle East, na najua Bwana atawashindania. Wiki moja imeisha, tumebakisha wiki tatu, zitaisha, na tutakuja hapa kuwa na siku ya kufunga na kushukuru, kama vile tulifunga tukiomba na tukiabudu, ya kwamba Baba awape wakati mwema. Fungua Biblia yako takatifu katika kitabu cha Hosea. Hosea ni 6 mstari wa kwanza. Nataka kunena kuhusu kumrudia Bwana, maana Mungu anatuita. Wakati ambapo tunaishi, Mchungaji Pastor Steve, nyakati ambazo tunaishi ndani yake, Bwana sifiwe, na msikilize vizuri. Nyakati ambazo tunaishi ndani yake, atakayeshinda katika majanga haya ni yule ambaye amemweka Kristo ndani yake bila kujichanganya na kusimama katika haki na ukweli, na mtazamo wake ukiwa katika, sikiliza, msimamo wake ukiwa katika utakatifu na katika kumtafuta Mungu aliye wa ukweli na katika kuzingatia neno la Bwana, usafi wa neno, na zaidi ya yote kuziba masikio yake kuyasikiliza mambo yasiyofaa na kusikiliza mambo yaliyo ya kibingu. Huye ndiye atakayeshinda katika siku tunazoishi. Mungu anatuita na anasema ya kwamba tumepita katika mapigo, ndiyo tumepita. Tumepita katika shida, ndiyo tumepita. Lakini yeye anatuita na anasema katika hali ya kuangushwa kwetu tutasimama tena. Anasema hivi katika kitabu cha Hosea 6 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa Kikuyu, nitatafsiri kwa Kiswahili. Okani, jambo la kwanza, mtu ambaye anakuita. Okani ni kusema njoo. Amen. Okani, njoo. Wakati huu mume wako wewe ambaye umeolewa, mke wako wewe ambaye umeoa, anapokupigia simu ama akuandikie message, akwambie mke wangu ama mume wangu, kuna jambo ninataka tuongee na wewe. Kindly find time ukuje tusemezane. Ina maana ya kwamba kuna kitu fulani ambacho umekisikia, kuna kitu fulani ambaye anataka msemezane pasipo na watu wengi. Hivyo ni mtu ambaye Anataka mkuwe na wakati mkamilifu na yeye katika hali ya kunena. Rafiki wangu wa miaka mingi Miriam Wanya Makema, God bless you so much. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo sikiliza nikwambie, wakati wowote unapoitwa ni lazima utii mwito, maana haujui uitiwalo. Sikiliza, leo hii nikikwambia Wolemi Mwaragania, nataka kukutana na wewe baada ya ibada, nikwambie, nikuite, nikwambie Beatrice Kangangi, nataka tukutane baada ya ibada, nikwambie Doreen Williams, nataka tukutane baada ya ibada. Utaanza kujiuliza, kwani kuna kitu gani pastor anataka tu? Kwani pastor amenipata na makosa? Kwani kuna kitu gani pastor anataka tuzungumze na yeye? Kuna kitu fulani ukiona pastor akiniita nimekosea, yani utaanza kujiuliza nimekosea? Hapana, sijakosea. Ukiona mchungaji akiniita, kuna kitu ambacho anataka tusemezane na yeye. Kwa hivyo Mungu anatuita ni kwa sababu jambo la kwanza ameona dhambi zetu. Jambo la pili ameona kuteseka kwetu. Jambo la tatu ameona ya kwamba tutaangamia na tutaisha asipoingilia kati ya mambo tunayoyapita na shida tunazozipita. Asipoingilia kati, Mungu ameona tutaisha, na ndiposa anatuita siku ya leo. Na jambo la kwanza tunapoitwa na Mungu, first of all, ni lazima tukue na muda wa kujitakasa. Maana sio chief anatuita, sio governor anatuita. Leo hii ukitumaniwa na President Uhuru Kenyatta aseme ya kwamba Kanya Jogo, Sera Kaviu, nataka kukuona, jambo la kwanza utaenda kwa duka ununue nguo, maana zile nguo uko nazo utaona ya kwamba ni common sana na umeitwa na mtu wa umuhimu sana, ni lazima ununue nguo jipya, kiatu kipya, na uende utengenezwe nywele kama wewe ni mwanadada, na kama wewe ni ndugu unyolewe sana. Kuna watu watafanywa mpaka facial, na ni wanaume watafanya mpaka facial therapy, na si vibaya. Ataenda aoshwe, afanyiwe scrubbing, atolewe malamaa yote, atolewe ngozi inyoroshwe, aende kwa kioo ajiangalie, afunge suti na tai, maana ameitwa na the President of Republic of Kenya, His Excellency. Bwana sifiwe sana, Uhuru Muigai Kenyatta. Kama wewe ama ninaongea ukweli, Swazimeli James, leo hii ukitumaniwa na mfalme wa huko kwenyu, ukitumaniwa na mfalme wa Dubai, yeah? Emily, ukitumaniwa na mfalme wa Dubai, wale wako kwa nchi mbalimbali, wale wako kule Marekani. Nimeona Martin ndugu yangu hapa, nimemuona Martin Kariuki wa kule Marekani, Boston. Martin, leo hii ukitumaniwa na Joe Biden, jambo la kwanza utafanya ni nini? Wacheni, nataka mjue Mungu ametuita, na ametuita atuoshe, ametuita atusimamishe tena, ametuita atujenge, lakini tutaenda mbele za Bwana tukiwa namna gani? Tajareria emoji ya atiriri, leo hii ukaitwa na president wa kwenyu, jambo la kwanza utafanya ni gani? Na ni vizuri tunasemezana, na ni vizuri tunaongea ukweli ulioko. Helen Wangechi, wacha sasa president. Leo hii msichana uko hapa, ukiitwa na boyfriend wako uende date, I'm very sure kuna wale wataenda kwa duka kununua nguo na wanunue mpaka mavazi mazuri na wanunue mpaka marashi yale ambayo yananuka vizuri. Huyo ni mwanadamu amekuita. Je, unapoitwa mbele za Bwana, kwa nini unakubali kwenda mbele za Bwana bila hata nguo? Utakubali kwenda? Nani ataitwa hapa na boyfriend? Na nani anaitwa hapa na Uhuru Kenyatta ataenda na miniskirt? Let us talk the truth. Nani ataitwa hapa na Uhuru Kenyatta? Acheni tuongee ukweli na muniruhusu niongee hii kitu. Muniruhusu niongee hii kitu. Bwana tukuzwe. Wale wasichana mko hapa, Grace Kim, wale wanadada mko hapa, ukiitwa na Uhuru Kenyatta utaenda mbele zake na tumbo kati. Hata kama wewe ni slay queen, Utaenda mbele ya Uhuru Kenyatta na tumbo kati? Utaenda mpaka na earrings za huku? Utaenda na bikini? Utaenda na ile trouser imekushika sana? Utaenda na skati ile iko juu ya magoti? Hauwezi enda hivyo. Asubuhi unapoamka kwa mlango kwako wewe mahali unaishi, baba yako abishe mlango, uambiwe baba yako yuko, utatoka na towel? Tutitigage guikara maisha ma kuhenania, na tuachane na injili ya udanganyifu, na tuachane na injili ya kupotosha watu, na tuachane na injili ambayo inatufaidi sisi tupate sadaka, bali hatutaki injili itawakomboa watu watoke kwenye dhambi, na ndiposa Mungu awarudishe kwenye njia zao. Leo hii baba yako nakuuliza vizuri, hata ukienda kwenyu Gishagi, ukienda kwenyu Gishagi Mary Njuguna, ukienda kwenyu Gishagi saa hii ulale kwa bedroom ile ambayo ulikuwa unalala zamani, atukuzwe Bwana. Asubuhi uamke, utaamuka na leso bila suruali, utaamuka na leso, ujifunge leso, uende mbele za kiti, ukae mbele ya baba yako na leso na hauna suruali ya ndani. Hauwezi, maana una heshima na baba yako. Na hii ndiposa ninawaambia watu wa masiku tunazoishi, watu wa masiku tunazoishi wameheshimu sana wanadamu kuliko kuheshimu Mungu. Kama utakwenda mbele za Bwana na bikini, utakwenda mbele za Bwana na jistri na uko mbele ya madhabahu, utaenda mbele za Bwana na maskati madogo na mitroza ambayo imekubana, ile ambayo hauwezi ukaenda nayo mbele ya baba yako, hauwezi ukaenda nayo. Hivyo ina maana umeheshimu baba kuliko Mungu, umeheshimu wanadamu kuliko Mungu, umeheshimu boyfriend yako kuliko Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Anasema njoo. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Nimesema nasoma na Biblia ya Kikuyu na tafakari na tafsiri. Ukani tucokerere Jehova, njooni tumrudie Bwana. Hosea anaitana kama vile mimi naitana siku ya leo ya kwamba tumeteseka katika hali ya mambo yasiyotufaidi. Tumeweka sana investment yetu katika mapenzi, mapenzi ambayo baada ya kuinvest sana yanazaa kifo. Tumeinvest sana katika biashara ambazo baadaye zinafilisika. Tumeinvest miili yetu katika hali ya kuwapendeza watu wasiotupa faida, wasiotulipa kitu. Tumeinvest sana katika kupendeza watu ambao mwisho wake hakuna kitu hata kidogo wanachotupa, ila tu ni kuvunja mioyo. Wakati wako mwingi umeinvest na watu, umekosa kwenda katika maombi, hauna wakati wa kwenda kanisa kwa sababu every Sunday unapelekwa date, Sunday hii ingine unapelekana date. Mawazo yako yalipotoshwa na mambo yasiyo na faida ya kuridhisha mwili huu, lakini katika hali ya kujenga mtu wako wa ndani hakuna kitu. Hosea anasema ya kwamba njooni tusemezane. Praise the name of the Lord. Njooni tusemezane, njooni turudi mbele ya Yehova. Amu nĩathingithĩtie, amu nĩetihanangĩtie. Nĩtũmũcokerere, tumrudie, maana ametutia majeraha. Na ni kweli tumetiwa majeraha. Majeraha tulio nayo usifikiri shetani ametutia. La hasha. Maana ametutia majeraha. Na tumeangalia vizuri sana hapa na wewe, na tukasema ukweli ulioko. Tukasema ya kwamba hauwezi ukaenda mbele ya president. Amen. Hauwezi ukaenda mbele ya president ukiwa na tumbo cut. Hauwezi ukaenda mbele zake ukiwa na miniskirt. Lakini mbele ya kanisa Utaenda na ile nguo ambayo unataka. Na laana ya Mungu ni kali kuliko laana ya mzazi. Watu wengi tumeheshimu watu kulingana na kiwango chao na kile ambacho wanatupea kuliko vile ambavyo tunaheshimu Mungu mwenye uhai huu tulio nao. Na tuongee ukweli. Na tuongee ukweli. Na tusemesane ukweli ulioko. Na tuzame ndani ya neno. Maana yeye ametutia majeraha, na hiyo ndiyo imeghadhabisha Bwana mpaka Yohana, mpaka Hosea anafika to a point ya kuita watu na kuambia njooni Israeli tusemezane, maana Mungu ametutia majeraha. Tumekatakatwa. Kila mahali ni kilio. Kila mahali ni kilio, ni machozi. Na nikakuuliza, unaweza kwenda mbele ya baba yako ama mbele ya mama yako kuomba baraka ukiwa uchi? Marianne, Marianne, Zwazi, Mary James, Ruth Njoroge, Oremi Mwaragani, na twaranĩrie, tuzungumze, tusemezane. Leo hii utuambie Elizabeth Mwangi, utuambie ya kwamba pastor na kanisa la Pillar of Art, ninawaomba muweze kunipeleka nikatafute baraka kwa baba yangu. Unaweza kwenda kutafuta baraka kwa baba yako ukiwa mlevi. Unaweza kwenda kutafuta baraka kwa baba yako ukiwa bila suruali, ukiwa bila mavazi ambayo ni decent. Unaweza kwenda kuomba baraka na miniskirt. Unaweza kwenda mbele za Bwana kuomba baraka ukiwa na sleeveless, nguo sleeveless, na huku kumejaa matatu. Can you? Baba yako badala ya kukubariki ni kukulaani, atakulaani. Ni kwa nini tumemzoea Mungu? Ni yeye mwenye baraka, ni yeye mwenye uhai tulio nao, ni yeye mwenye uzima huu tulio nao. Lakini unapoenda mbele za Bwana, unaenda ukiwa mpaka mlevi. Unasimama mbele ya madhabahu, umelala kwa makahaba, umelala kwa mwanaume, lakini kesho yake unaamukia kwa kanisa kushika microphone, unene na Baba Mungu wa mbinguni akuinue, akubariki, akufungulie milango, akulinde na afya yako, akufungulie milango ya baraka na mambo mengine yote yale unayahitaji. Je, unapata hata ama utapata laana? Tumelaaniwa mbele za Bwana kwa sababu ya matendo tunayoyafanya, kwa sababu tunajifanya wanafiki wa mioyo, lakini kwa kweli Mungu anapotazama ni majeraha tu anayotutia, ni majeraha anayotutia. Biblia inasema hivi, ni atũtihagĩtie na nĩ aracoka gũtũhonia. Kwa hivyo tumeishi katika hali ya kutiwa majeraha. Tutakaporudi ndani ya njia ya Bwana, tutakaporudi katika utakatifu, tutakaporudi katika ukweli, tutakaporudi katika hali ya kuogopa Baba aliye wa ukweli, tutakaporudi katika hali ya kupenda Bwana Mungu wetu kwa akili zetu, kwa mioyo yetu, kwa matendo yetu, tutakaporudi katika zile njia, the Bible is telling me, majeraha aliyotutia atatufunga. Anasema vizuri, ningĩ nĩahũranangĩte na no arĩcoka gũtuoha nguraro. Nguraro iria twĩkĩrĩtwo nĩ Ngai no egũtuoha, tondũ mũciari nĩahũraga mwana na akamũguraria na agacoka we kũmũcocora, o we ũmũhũrire, kũmũcocora guoko kũu na kũmũhaka rombu na kũmũthugua na kũmuoha wega na kũmwĩra ti we hũrire, nĩ mehia. Tunapopigwa ni dhambi ambazo ziko ndani yetu. Msikilize vizuri. Mungu anaona majeraha tuliyo nayo. Ndiyo tuko na majeraha wapendwa. Tunamlilia Bwana, hatuitiki. Tunangoja kuinuliwa, hatuinuliwi. Tunangoja Roho ashuke, Roho ashuki. Amesema ya kwamba ametutia majeraha, lakini katika hali ya kumsikiliza na katika hali ya kutenda jinsi Baba yetu anavyotuarifu tukatenda, atatufunga majeraha na kuyaganda kwa njia inayopaswa.
Anasema hivi, sikiliza. Namo matukũ merĩ mathira-rĩ, nĩagatũriũkia mũthenya wa ĩtatũ, agagĩtũriũkĩria na tũgatũra muoyo mbere yake. Baada ya masiku mawili, baada ya masiku ya tatu atatufufua katika kile kifo ambacho tumelala. Watu wengi wamelala kifo ya mfuko, mfuko haina kitu. Watu wengi wamelala kifo ya divorce. Wengine hawana amani, wengine wamejawa na depression, wengine wamejawa na stress, wengine wamejawa na machozi na kilio. Kila mahali ni maombolezo, kila mahali ni maombolezo. Asubuhi hii kuna watu walikuwa wamenituma mahali nikapeane chakula kwa zile familia ambazo zimefinyika, na ndakwambia kile ambacho nimepata ni machozi na kilio na maombolezo. Unapatia mtu unga mbili, anaona ni kana kwamba umemkatia shamba nusu eka. Na kwa kweli wale watu ambao wanaishi katika hali ya kufahamu mapigo yanayoendelea wanafahamu vile ninavyonena katika neno hili. Leo hii nimeamkia maombi, machozi. Nimetumwa mahali, nenda ukapeane unga hii na kikundi cha watu kutoka hapa hapa kanisani. Nikaamkia. Na mimi hautawahi niona ninaenda Facebook. I will never do that and I will not. Na sitawahi piga hapa hata picha. Nipige picha nikipatia watu unga. I will never, because mimi hapo nimetoka. Nimesoma Biblia, nimefahamu. Mbona nikupe unga nirudi nikupige picha? Hiyo ni ile maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo, ni vile ambavyo wanafiki hufanya. Na zile boma nimetangulia asubuhi ya leo. Boma zaidi ya 10. People are suffering. Hawa ndio wanafahamu ile majeraha ninasema. Ndio wanafahamu ile majeraha ninasema. Na ndiposa nikawaambia tena, uko hapa, unafanya kazi Uarabuni, unafanya kazi Marekani, unafanya kazi Canada, unafanya kazi Kenya hii, na nyinyi mko Ulaya. Ulikuwa karibu kumaliza contract uende nyumbani. Usidhubutu. Kama mahali unafanya kazi kuna amani, endelea kufanya hiyo kazi kabisa. Maana Kenya hii watu wanalala njaa, watu wanaangamia, watu wana kilio, watu wana machozi, watu wana depression. Stick where you are. Kama kuna amani, endelea kufanya kazi. Kama unalipwa sawa sawa, hauna shida na kulipwa, waajiri wako hawana shida na kukulipa, sijui ni nini unakujia Kenya. Mwingine anasema nataka kukuja kuanzia biashara. Wakati huu sio wakati wa kuanzia biashara. Relax, lokoma. Wakati ambapo uchumi utainuka, niuliza, nitakwambia. I'm in business. I'm in business. Naelekea mwezi wa 7 saa hii. Naelekea mwezi wa 7. Vitu vimejaa kwa store bila kuuza kitu hata moja. Kwa hivyo anasema ya kwamba ametutia majeraha, atatufunga. Nataka niwaambie yale majeraha yote ambayo tuko nayo, Mungu anatufunga katika hali ya kusimama vizuri. Wacha nikutie moyo. Amesema ya kwamba katika masiku matatu atatuinua. Ndio, inawezekana masiku haya matatu ni miaka 3. Inawezekana ni miezi 3. Umepita katika machozi, umepita katika shida, umepita katika majaribu, umepita katika hali ya kutofanikiwa. Let me preach here. Nataka nikuambie kitu kimoja. Nataka nikuhubirie neno la Bwana ya kwamba kuna wakati ambapo tunachekwa kwa kuwa chini, lakini Baba mwenyewe Anasema ya kwamba anatuinua, anatuosha tena, anatusimamisha tena. Wakati tunabisha katika malango ya kwake kwa nyimbo za utakatifu, kwa nyimbo za ukweli, kwa nyimbo za kumwabudu, kwa sifa za kutoka kwenye kina cha mioyo. Oh my God and my Father, huyu Mungu anatuinua. Atukuzwe Bwana, atukuzwe Bwana. Anasema hivi mstari wa 3, kirekei tumenye Jehova na turumanĩrĩrie o kũmenyana nake. Wacheni tujue huyu Mungu na tuzidi kufuata kujuana na yeye. Wapendwa, wakati ambapo watu wanakutoa katika ukweli wa Mungu, wewe kuwa na sisitizo ya kwamba nitajua Mungu wa ukweli na nitazidi kumjua. Mere mbarikiwa nĩ ũraigua ũhoro ũyũ, tondũ marutani marĩa mekuo, na rekei ndĩmwĩre, morutani matiũkĩte ma maheni, nĩ mũkũhenio. Morutani matiũkĩte nĩ mekũhenio. Kakara tiũkĩte, kakara mũkũhũrwo kakara, mwĩtĩkie kakara nĩ hũre, nĩ ni ndera inyuĩ. No ũrĩa ũtekwĩmenyerera, ũrĩa ũtekwĩmenyerera nĩ ũkaina nĩ njangĩte kũraya ma. Na nĩkĩo ndakwĩrire kanitha ũyũ, nĩgetha andũ matikanae mistake. Kanitha ũyũ wakĩtwo mũthingi-inĩ wa ũhoro wa ma na gwĩtigĩra Ngai na ũthingu. Pillar of Heart Worldwide. Hii kanisa imejengwa katika jiwe la utakatifu. Imejengwa katika jiwe la utakatifu, jiwe la kumwogopa Bwana. And I'm very sure those people ambao wanaofuata madhabahu hii, they know vile ambavyo ninasema. Na msiposikiliza, msipofuata sheria ya kweli, na kuambia kuna nduru mbele. Lakini kwa wale watakaosimama kuna kugandwa majeraha. Amen. Kuna kugandwa majeraha. Mungu alitupatia ruhusa mzuri sana na akatuambia chochote kitakachofungwa chini hakuanzia na mbinguni. Alisema kile ambacho tutafunga kuanzia hapa hata mbinguni kitafanyika. Kwa hivyo tukijifunga utakatifu mbinguni, tumekubali kuwa watakatifu. Usifikiri ya kwamba utakatifu humwagwa kutoka mbinguni. Mungu hawezi akakumwagilia utakatifu. Utakatifu ni wewe utafute utakatifu. Ruth Njoroge. And that's why he is called Mungu wa utakatifu wa Ibrahimu. Usifikiri ni Mungu atakuletea utakatifu, ni wewe utatafuta utakatifu. Ni wewe utaepuka dhambi. Si Mungu atakusaidia kuacha dhambi. Mungu si mwenye dhambi. He is holy. Ni wewe utakata kauli ya kuacha dhambi. Kwa hivyo dhambi zote unazofanya zimenakiliwa. Mstari wa 3 umesema vizuri sana. Kireke tumenye Jehova. Wacheni tujue Mungu. Jehova no, Jehova ni Ngai. Wacheni tujue Jehova, Mungu aliye wa ukweli, ambaye watu wengi hawamtaki. Si nimekwambia nimeamkiwa na mtu wa Illuminati. Ananiambia niende anipeleka Mombasa kwa Illuminati nitajiriki na nidosiki. Nani amekwambia mimi nahubiri nitajirike? Who told you that? I am a teacher of the word. I am a teacher of the word. Na tokorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũgatũma ngaheo muoyo. Jane Joyce, pengine hata ni nyinyi mtafanya nirithi ufalme wa mbinguni. Angela Akinyi, maybe ni nyinyi, kwa sababu mnapopata neno la ukweli na kubadilika, mnapopiga magoti na kuomba, kumwambia Bwana, ninaomba umbariki Pastor Kiongo, alinifanya nijue neno lako, nikatoka katika njia isiyofaa na nikasimama katika njia ifaayo. Hilo ombi litanifanya Mungu kunirehemu tu na kunipa ufalme wa mbinguni. Wacheni tumujue Jehova. Hiyo ndio mstari wa 3 unasema, rekei tumenye Jehova Na tũrũmĩrĩrie o kũmenyana nake, na tuzidishie kujuana na yeye. Amen. Amen. Kĩrekei tumenye Jehova na tũrũmanĩrĩrie o kũmenyana nake. Werĩ kumagara gwake nĩ gwa kwĩhokwo, o ta ũrĩa gũka kwa rũcinĩ kũrĩ gwa kwĩhokeka. Kama vile tunalala tukiwa na matarajio ya kwamba asubuhi itaingia, na tusipo sisi kuwepo, asubuhi haikosi kuingia. Nataka tusikilizane kile ambacho kimesema rũcinĩ nĩ wa kwĩhokwo rĩ, asubuhi ni ya kutarajiwa, ni ya kuaminika ya kwamba itashuka. Ni kwa sababu wewe ukifariki asubuhi haitasimama, ni lazima ya kwamba itashuka. Kwa hivyo maandiko inasema uaminifu wake Mungu, njia zake Mungu, muondoko wake, kushuka kwake ni kama kuingia kwa asubuhi. Katika maisha yako anapokuahidi atashuka, atashuka. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Mea wangu Elizabeth Kang'ethe, usalimie my bishop BK Nkere sana sana. Monica Ndongo, my friend. Na nilikuona maombi ya saa 9 na haukumaliza. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi najuanga wale wanamaliza maombi na wale hawamalizi. Jina la Bwana litukuzwe. Nevin Gibbs, are you getting this one? Kama vile asubuhi iingiavyo, Martin Kariuki, hivyo ndivyo baraka zako zitakapoingia. Anapoziamurisha kwa sababu ya kusukumwa na utakatifu ulio nao. Tarekegwire, wakati Mungu anasukumwa na utakatifu, anatimiza jambo kama asubuhi iingiavyo. Praise the name of the Lord. Kama asubuhi iingiavyo, ni lazima analitimiza agano aliloweka na watumishi wake, agano aliloweka na watu wake, agano ambalo amelithibitisha na wale wanaomuelewa na wale wanaomfahamu na wale wanaomjua. Anasema hivi, sikiliza, sikiliza hapa. Anasema hivi, hii ni tamu sana. O ta ũrĩa gũka kwa rũcinĩ kũrĩ gwa kwĩhokeka, na nĩ agoka harĩ ithuĩ ta mbura, ona ta mbura ya kuurĩria irio iria ikaraga thĩ maĩ. Ngai ndararũgama gũka kũrĩ arĩa athingu, anashuka kuwaokoa, anashuka kushughulika nao, anashuka kuwabariki, kama vile mvua inavyoshuka kwa vile vyakula vimepandwa chini ya mchanga, hivyo ndivyo anavyoshuka. Zika yanda babu shekerima yanda. Shikilia utakatifu wako, it is not in vain. Some of the times, sikiliza nikuhubirie hapa. Wakati mwingine masenjoro, inaonekananga ni kana kwamba Mungu amekaa sana kwa wale walio watakatifu. Inaonekana ni kana kwamba amechukua muda, amechukua muda sana kwa wale watu ambao ni watakatifu. Amechukua muda. Wewe umeendelea kuwa mtakatifu, Mungu hakuji. Umeendelea kuwa mwaminifu, hashuki. Umeendelea kumtarajia Bwana, hakuji. Anakuja. Kile ambacho anafanya huwa anapatia your enemies kazi ya kuongea na kuropokwa na wafanye vile wanataka, lakini ukweli ni kwamba yeye ni lazima hashuke kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Atukuzwe Mwokozi. Anasema hivi mstari wa 4, woi we Efraimu, ũgwĩka atĩa? Wewe ambaye hautaki kuishi na utakatifu utafanya nini? Na hautaki. Wewe ambaye hauchagui njia za Bwana utafanya nini? Wewe ambaye umechagua maisha ya kujichanganya utafanya nini? Wewe ambaye hautaki kusikiliza mambo iliyo ya ukweli itakayokutoa katika utumwa utafanya nini? Woi we Efraimu, we Efraimu, ũgwĩka atĩa? Kuna alama hapa ya swali, ujiulize. Jiulize. Nilikwambia utakatifu. Niliona video ingine nilitumiwa na mtu. Sijui kama mumeona hiyo video. Ya mama fulani, mama mnono sana. Ameshika kiatu anapanguza rangi, akitukana mume wake mbele ya watoto wake hapo. Na ile maneno anataja, kinywa changu hakiwezi kukatamka. I don't know kama mliona hiyo. Watoto wako hapa, kuna msichana anajitayarisha kuenda shule, na msichana mwenyewe hata yeye mwenyewe msichana adabu hana.
Anachukua miguu yote na amevaa skati ya uniform, sijui kama ni skati ama ni kuvaa wapi na sijui. Anachukua mguu mbele ya baba yake, anachukua mguu mbele ya baba yake, anaekelea meza juu ya meza akivaa soksi, na baba yake amekaa hapa, na mama ni kutukanana, anatukanana ile maneno ambayo masikio yangu hawawezi kutaja mbele yenu. Hata sitaki kusikia hiyo video tena. Sijui kama mmesikia hiyo maneno, sijui kama mmeona hiyo video. Sasa wewe Efraimu, na mimi natafuta hawa watoto. Kama ningepata hawa watoto naweza kufurahi sana. Kama mimi ningepata kupata hawa watoto wa huyo mama, maana kile ambacho huyu mama amedeposit ndani ya hawa watoto ni mapepo. Hii ni kitu depressing. Nyumba imekuwa majipo. Sasa wewe Efraimu hautaki kusikiliza. Mstari wa 4 unasema woi, mpaka kuna duru. Na ukisikia mahali maandiko inasema woi, hapo kuna shida. Woi, we utarenda kuigwa. Wewe ambaye hautaki kusikia na hautaki kubadilika, wewe itakuwa namna gani kwako wewe? Ruth Njoroge, unajua wewe ni mzazi, ni dada yangu, sijui kama umeshaona hiyo video. Hata ni video, mtoe hizo video kwa simu yenu, watoto wenu wasiende kusikiliza vitu hiyo. Tafadhali, kama hiyo kitu iko kwa simu yako, enda utoe. Unajua watoto wetu tunawapeanga simu. Watoto wengi kama mimi nikifika kwa nyumba, kitu ya kwanza Hope na Genesis wanapigania ni simu yangu. Tuko katika Hosea 6, tunaanzia 1. Tuko mstari wa 4. Jina la Bwana litukuzwe. Nakwambia hiyo video kama iko kwa simu yako uende utoe, maana mimi singependa hata kidogo watoto wenu wakaweza kusikiliza kitu kama hii kwa simu zenu. Hiyo ni mapepo, na hao watoto mimi nawatafuta. Ruth Njoroge nitakutumia alafu nitafuta. Nikifika nyumbani jioni, Ruth Njoroge nitakutumia alafu mimi nitafuta hiyo kitu. Hawa watoto mimi nawatafuta, niwawekelee mikono, niwaombee, niongee nao, ndiposa at least kichwa yao ibadilike. Maandiko inasema woi, na ukisikia Biblia inasema woi, kuna shida. Wapendwa, ukisikia woi na inatoka katika mtumishi wa Mungu katika Hosea anasema woi, ukisikia vile kuna tatizo, kuna janga lililo mbele, woi, ni nani atakayeokoka katika majanga haya? Wapendwa, tusimame katika utakatifu, tusimame katika ukweli wa Bwana, tusimame katika ile hali ya kumwogopa na kumwabudu Bwana. Maandiko inasema hivi, sikiliza. Uwe katia, utafanya nini? Ni Biblia inauliza. Sawa sawa, Eunice Achieng. Utafanya nini? Ni Biblia inauliza. Utafanya nini mpendwa? Anasema hivi. Anasema hivi, nawe Juda rĩ, kaĩ ngũgwĩka atĩ nĩ ũndũ wega wanyu ũtariĩ ta itu rĩa rũcinĩ. Sikiliza. Rĩu we Juda nĩ ndakũhũgũkĩra. Juda nĩ we na Juda nĩ niĩ. Yule ambaye atachagua kuwa na utakatifu na atasimama na njia za kweli na atasimama na njia za Mungu na atasimama na utakatifu. Anasema ngũgwĩka atĩa? Haleluya. Agakiuga atĩrĩrĩ, Juda rĩu nĩ ahũgũkĩra Juda. Juda rĩ, harĩa he kĩũria nĩ twaima he Efraimu, tuoka rĩu he Juda, tumekuja kwa Yuda. Anasema Yuda, kaĩ ngũgwĩka atĩa? Nitakufanyia nini? Nĩ ũndũ wega waku ũtariĩ ta itu rĩa rũcinĩ, maana wema wako ni kama wingu la asubuhi na ta irera rĩrĩa rĩthiraga o gatene. Irera, wakati ambapo kuna unaamka asubuhi na mapema, ukienda kwa nyasi kuna kitu kinaitwa umande. Yale maji nyakati za zamani tukitumwa kukatia ng'ombe nyasi, tulienda na panga na wheelbarrow na gunia kutafuta nyasi. Tuliamshwa asubuhi na mapema. Kwanza Saturday, mama yangu alikuwa muonevu sana. Mama yangu Saturday alikuwa ananiita mapema kuliko vile naendaga shule. Kiongo ndũgũkĩra, wĩra waku no gũkoma, nawe gũkũ ndũkũnyua cai. Ũthiĩ ũgatuĩre ng'ombe igoka. Nyasi ilikuwa inaitwa igoka. Naamushwa mbele ya vile naendaga shule. Naenda na mimi nilikuwa naona mama ananionea. Nilikuwa naenda naamushwa asubuhi. Sasa ukienda kwa hiyo nyasi kuna ile maji yale yanakuanga kwa nyasi, hakukunyesha, lakini umande wa asubuhi ule ambao ulikuwa unakuwa kwa majani, huo ndio umande. Hebu sikiliza vile Mungu anasema. Anasema ya kwamba, anasema hivi, Nĩ ũndũ wega wanyu ũtariĩ ta itu rĩa rũcinĩ. Maana uzuri wenyu, in other word, utakatifu mlio nao ni kama umande ulio wa asubuhi, ulio wa asubuhi, na ta irera rĩrĩa rĩthiraga o gatene. Oh, haleluya! Maandiko inasema hivi, nĩkĩo ndĩmaicũhĩtie na tũnua twa anabii, ngakĩmoraga na ciugo cia kanua gakwa. Sikiliza, wale ambao si watiifu nimewamaliza na maneno ya nabii, nimewamaliza na maneno ya nabii. Sikiliza, tigai na ndeto icio twambe tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngakĩmoraga na ciugo cia kanua gakwa, namo matuĩro maku marĩa ũtuĩrĩirwo rĩ matariĩ ta ũtheri ũrĩa mumĩru. Amu rĩ, nĩ tha nyendaga, amu rĩ, nĩ tha nyendaga tiga igongona, na nĩ ũmenyo wa Ngai kũrĩ magongona ma gũcinwo. Ũmenyo wa Ngai kũrĩ magongona ma gũcinwo. Watu wengi walitoka katika ufahamu wa Mungu wakapotelea katika madhabahu ya kuteketezwa. Wewe unaweza kuwa muuaji, haupendi sheria ya Bwana kwa sababu unatoa vitita vya mapesa katika madhabahu, unatoa vitita vya pesa. Unaweza patia kanisa hata milioni, lakini ni milioni iliyochafuka. Mungu anasema sifurahishwi na hayo mambo, nafurahishwa na wale ambao wanaitafuta sheria yangu, wale ambao wanasikiliza sheria yangu na kuitii, wale ambao wananifuata kwa njia ya ukamilifu, wale watendao jinsi ambavyo ninawaamuru kutenda, wale ambao ni wanyenyekevu, wale ambao ni wakamilifu wa mioyo, wale ambao wametega masikio katika hali ya kujengwa kwa imani kwa njia ifaayo. Amina. Anasema hivi, hebu sikiliza, sema hivi, no mangararirie kĩrĩkanĩro gĩakwa o ta ũrĩa Adamu ekire. Tumekataa na tumedhihaki agano la Bwana. Hivyo ndivyo anasema, kama vile Adamu alivyotenda. Sasa tumeingia katika ile line nilikuwa natafuta. Ni kipi kinatumaliza? Ni kipi kinatukura? Adamu akapatiwa shamba, akaaminiwa shamba lote na akapatiwa title deed, na Mungu akamwambia, katika huu mti sijakupa title ya hapa, lakini sijakukataza kulima. Tusikilizane na tuandamane. Wamefanya kama vile Adamu alivyofanya. Alipewa shamba, akaaminiwa wanyama, akaaminiwa kila kitu, lakini mti moja tu akaambiwa, hapa ni mahali yangu na ule mti usiguzwe, lakini kulima unaweza lima. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anasema hivyo ndivyo tumefanya. Tulipewa utakatifu, tukawekwa katika dunia hii tuhubiri injili ya kweli, tukae na utakatifu. Sasa tumevua nguo ya utakatifu, tumeiweka chini, tunafuata dhambi na maagizo yasiyo na faida, tunatenda mambo yasiyo na faida, tunafuata njia isiyo na faida. Nami nimeutoa upanga, lakini kwa aliye mtakatifu uaminifu wangu juu yake utazidi kudhihirishwa, utazidi kuonekana, utazidi kuwa mkamilifu, maana Mungu ambaye tunamnena kuhusu, uaminifu wake ni kizazi hadi kizazi hadi kizazi hadi kizazi hadi kizazi. Nimuona kĩrĩa kĩratũrĩa gũkararia Ngai. Rose Wanjiru, my dear sister, kĩrĩa kĩratũrĩa Stella wa Moyo Gĩthĩria nĩ gũkararia Ngai, tondũ maya matuĩkire tũrima ti matũ ma kũigua ũrĩa Ngai areka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbi. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Ngai mũikaire mwĩhũgĩte.
Tumesikilizana? Ni wangapi ambao leo hii wameamua kwa mioyo yao, wameamua kwa njia zao, wataishi maisha ya kumpendeza Bwana? Tutaacha kuwapendeza wanadamu. How many of you? Hebu nione tu hata kama ni watu watano. Doreen Williams, wale watu ambao wanasema kutoka ndani ya mioyo yao, Pastor, from today nitaishi maisha ya kumpendeza mwanadamu, ila sitaishi maisha ya kumpendeza mtu. Ni wangapi? How many of you? Ni wangapi wenu wanasema namna hiyo? Hebu nione. Mimi Mungu nitaishi maisha ya kukupendeza, sitaishi maisha ya kupendeza mwanadamu. How many of you? God bless you, Zipora Kitao. Asante Angela Akinyi. Asante Habo Magi. Asante Alice Wanjiku. Mungu ni sisi anatafuta. Kĩrĩa gĩtũthũkĩtie nĩ gwĩtua imenyi na kwĩhia twĩhithĩte, tũgeciria twĩhithĩte Ngai. Ndũngĩhitha Ngai, hauwezi ukajificha Mungu. Siku moja nimepatia pastor fulani gari yangu. Akuma hĩndĩ ĩyo ngiuga ndikahe mũndũ ngari na ti gwĩtĩĩa. Imagine nimepatia mtu gari, mtu ameniambia mchungaji, mchungaji, Bwana asifiwe. Kamwambia amen. Gari yangu iko na kashida, unaweza kunisaidia na gari lako? Kamwambia mchungaji, gari haina shida. Gari si utaenda tu na uniletee. Nikamletea gari hapa chini kwa ofisi. Nilipompa gari hapa chini ya ofisi, akaenda na mida ya jioni akaniletea gari. Washa nikwambie, kulikuwa usiku wa saa 2. Nikachukua gari nikaenda nyumbani. Kesho yake nikaenda kuoshewa gari. Ule jamaa ananioshea gari akaniambia, pastor, kuja kidogo. Nikaenda. Akaniuliza, kwani hii gari yako ilikuwa wapi jana pastor? Kamwambia nilikuwa nimepatia mtu fulani. Hapa kwa kiti ya nyuma, hii kiti ya driver hapa, kiti ya nyuma iko na chupa ya pombe na iko nusu. Sasa aliacha kama inamwagika. Jamaa kuosha gari sababu ni wa munyota kuingia ni lazima asikie harufu ya pombe. Nikasema tuko na shida na tuko na matatizo. Na ndiposa nilikuwa nafundisha saa 9 asubuhi, nikaambia watu, mnapeleka watoto wakawekelee mikono. Mtoto wako anamaliza class 8, akiingia form 1 unaitiwa na mwalimu shule, amekuwa mlevi. Maana mahali ulimpeleka awekelee mikono, aliwekelewa mikono ya ulevi. Bwana asifiwe. Nashukuru sana maana najulikana mimi na watu wengi wananijua msimamo wangu wa Injili. Mpaka mtu akunioshea gari anajua. Pastor hawezi akawa ni yeye alikuwa na hii chupa ya pombe. La hasha. Lazima angeniita na aniulize ni nani aliyekuwa naye. Jina la Bwana litukuzwe. Nikajua ya kwamba kumbe mimi naona watu tunasema Bwana asifiwe, umeokoka. Kumbe Mungu anatuangalia akiwa mbinguni, anaona wanafiki tupu. Anaona wanafiki tupu. Biblia inasema hivi, nataka kumalizia. Anasema hivi, sikiliza. Sikiliza. Mstari wa ngapi tuko hapa? Tuko mstari wa 8. Itũũra rĩa Gileadi rĩ, nĩ rĩa arĩa mamaramaraga. Sikiliza. Itũũra rĩa Gileadi nĩ rĩa arĩa mamaramaraga. Nchi ya Gileadi, kijiji hiki cha Gileadi ni cha wale watu wenye kutenda dhambi pasipo kuogopa. Ni kijiji ambacho kimejawa na shida na matatizo na mambo yasiyofaa, na wengi wetu tumetoka katika kijiji cha Bwana tumeenda katika kijiji cha Gileadi. Watu wengi tumetoka katika kijiji cha Bwana na tumeenda katika kijiji cha Gileadi.
Praise the Lord. Anasema hivi, nĩthũkĩtio nĩ thakame, imeharibika kwa sababu ya damu, na ta ũrĩa ikundi cia atunyani ciĩhithagĩra mũndũ njĩra-inĩ rĩ, ũi Ngai, ta ũrĩa ikundi cia atunyani ciĩhithagĩra andũ njĩra-inĩ rĩ, no taguo gĩkundi kĩrĩa kĩa athĩnjĩri Ngai kĩrũrũnganaga njĩra-inĩ ya Shekemu, ĩĩ ti itherũ nĩmekĩte maũndũ ma waganu. Wametenda mambo ya dhambi. Nĩ niĩ ndandĩka kana ti niĩ? Kama vile wanyang'anyi husimama katika njia ndiposa wafinye mtu shingo wamnyang'anye, hivyo ndivyo makuhani wamefanya. Hivyo ndivyo makuhani wamefanya. Si mimi nimeandika, ni Hosea, ni Mungu ananena na mdomo wa Hosea. Hivyo ndivyo, na hapo ndipo vita ya Mungu na mwanadamu imeanzia. Maana wale walioaminiwa kusimama na kunena ukweli wamekuwa wanyang'anyi, wamekuwa wanyang'anyi. Haikusema magavana wamekuwa wanyang'anyi, haijasema chief amekuwa mnyang'anyi. Sikiliza tusome na wewe tena mstari wa 9. O ta ũrĩa gĩkundi kĩa atunyani ciĩhithagĩra mũndũ njĩra-inĩ rĩ, no taguo gĩkundi kĩrĩa kĩa athĩnjĩri Ngai kĩrũrũnganaga njĩra-inĩ ya Shekemu. Ĩĩ, oh hallelujah, thank you Holy Spirit of Lord. No taguo gĩkundi kĩrĩa kĩa athĩnjĩri Ngai kĩrũrũnganaga njĩra-inĩ ya Shekemu, ĩĩ ti itherũ nĩmekĩte maũndũ ma waganu. Wametenda mambo ya najisi. Athĩnjĩri Ngai, nĩtũcokererei Ngai. Makuhani, turudie Mungu. Wachungaji, turudie Mungu. Mapastors, apostles, mitume, waimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu anasema anapotuangalia anaona damu, maana tumeishi katika kijiji cha kumwaga damu. Tumebadilisha Injili, tumeifanya biashara, tumeifanya karata ya pata potea. Usipo na fungu hauwezi ukaombewa mahitaji yako. Usipo na fungu mtoto hawezi akaombewa. Usipo na pesa wewe mwenyewe hauwezi ukapitishiwa mambo ya kanisa. Hata corruption imekuwa kanisani. Ndiposa mtoto wako awekelewe mikono, ni lazima uhonge chairman wa kanisa na ulete kitu kinono kinono ndio upitishiwe haraka. Yeye akule kitu na pastor akule kitu. Mtuwekete andũ a kũhũrana ngeta. Sio mimi nasema, mbali ni nabii wa Mungu, na ni Mungu ananena na kinywa cha mtumishi wake Hosea. Na ndikasa nikakwambia, the only prophet that you can trust it is yourself. Wewe ndio nabii wa ukweli. Tondu wewe nĩ ũramenya hatirĩ mũndũ wĩitĩte thakame. Hakuna mtu ambaye umemwaga damu. Watu wengi tumehama katika utakatifu, tumeenda katika Shekemu, tumesimama katika Shekemu, mahali ambapo utakatifu haupo, mahali ambapo ukweli haupo. Wapendwa, mimi nakupea neno la ukweli, na siku ya leo lazima usikilize Injili vile ambavyo inavyosema. Wametia madhabahu najisi, wametoka katika ukweli, wamekimbilia Shekemu, mahali ambapo Baba ananugunika, Mungu analia, Mungu anateta. Kondoo wameachwa peke yao katika malisho, na kondoo wanaachwa peke yao katika malisho. Wanapoona mchungaji hayupo, kondoo nao huzambaratika na kuanza kufanya tabia isiyofaa. Makaria mbembe ciene ng'ondu ikaria ng'ondu ingĩtigwo itarĩ mũrĩithi ciambagĩrĩria kũrĩa. We ng'ondu ingĩtigwo itarĩ mũrĩithi ciambagĩrĩria kũrĩa nginya mbembe ciene, ikĩhaicanagĩrĩra, nyina ĩkĩhaicanagĩrĩra mwana. Can I talk here? Can I talk here? Because it is a revelation. Can I talk? Can I talk?
Oh Lord. Wakati ambapo hawa makuhani wameondoka katika utakatifu wa Mungu, walitoka, Pastor Kiongo alitoka akaenda katika dhambi, nikaacha kondoo bila mtu wa kuwalisha. Nilipowaacha bila mtu wa kuwalisha, kondoo walianza dhambi wenyewe kwa wenyewe, maana mtu wa kuwazuia katika kutenda hila hayupo. Ndiposa unapata kijana wa miaka 20 wako kanisani, wako urafiki na mama wa miaka 60. Mchungaji anajua, kwa sababu hawezi akanena ukweli, hashughuliki na utakatifu, hashughuliki na ukweli, haushughuliki na mambo yafaayo ya ufalme wa mbinguni. Ametoka. Kondoo wamechanganyikiwa, utoaji wa mimba umejaa kanisani, lesbianism imejawa kanisani, gay imejaa kanisani. And that's why nikauliza saa 9 katika maombi, ni mbona wasichana wetu wakiwa primary school, mbona wasichana wetu wakiwa primary school, wakiwa class 8, haujawahi sikia cases eti msichana fulani ni lesbian akiwa class 8? Mbona haujawahi sikia mtoto wako wa kijana ni gay akiwa class 8? Wakati amepita, ametoka katika darasa la 8, ameingia form 1, ameingia katika malisho yale ambayo hayafai, anapata vijana ambao walizi wao waliondoka katika kuwalea, na walipoondoka katika kuwalea wakaachilia kwenye malisho ambayo haifai. Mtoto wako wa msichana anakuambia mama, hiyo shule sitarudi tena. Na ukisikiliza mtoto wako wa msichana, mtoto wako wa kijana umepeleka kwenye shule ya mabweni, anakuambia mama, baba, sitarudi katika hiyo shule. Chunguza vizuri. Walizi walipotoka wakaenda katika kujichanganya, wakaenda katika mambo isiyofaa. Kondoo walizambaratika na kuingia katika mambo yasiyofaa, na hapo ndipo tulipo. Na tondu ndimwiraga undu mukauga pastor no kwaria araria, ndamenyaga ũrĩa areka, angĩ manjiragĩre gĩthithi. Thikĩrĩriai roho wa Ngai nĩ kũrũrũ kwĩ mbere, na ngũcokera ciugo iria ndĩramwĩrire, mũthuri ũyũ wĩ matu-inĩ ti mũkenu, ti mũkenu. Nĩkĩo ciana cianyu cina ndaimono, we ũtarĩ wakorwo nacio. We ndũrĩ wakorwo wĩ lesbian, ndũrĩ wakorwo wĩ gay. Ciana citũ maũndũ mau iraruta kũ? Ciraruta kũ? Na mũgũnda-inĩ witũ wa mĩthabibũ ndũrĩ wakorwo na indo ta ici. Maraciara ngũyũ cia gĩthaka iria tũtarĩ twaciara. Kwĩna thĩna. No nginya tũcoke ũthingu-inĩ, tũcoke ũhoro-inĩ wa ma, tũcoke kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, amu Ngai nĩ ararahũra rũrĩrĩ rũkũmũthikĩrĩria na rũmũigue. Arauga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria, anasema hivi, wũi Ngai, nĩ mekĩte maũndũ ma waganu. Ndungata cia Ngai twaganĩte tũgathira, twĩhĩtie nginya na atumia a kanitha. Gwakinyire rĩ mũndũ ma nĩegũkoma na andũ arĩa ahunjagĩria kanitha thĩiniĩ, andũ arĩa mainaga kwaya kanitha thĩiniĩ, mũgakomaga na pastor. Kanitha wahanire kĩrabu, kwahanire rũnjing'i, andũ makina kwaya harĩa, wĩkaga mathabu kũrĩa mũrarĩira, unafanya hesabu mahali mlikuwa jana kwa room. Utukufu wa Bwana ushahama katika kanisa, wapendwa. Niĩ ndĩragĩciria gũtiga kũhunjia niĩ, ndĩragĩconoka ona ngĩtwo ndĩ pastor ndĩragĩconoka, ngĩtwo mũtungatĩri ngaigua gũconoka nĩ ũrĩa rĩtwa rĩa Ngai rĩhakirwo gĩko. Ndĩreciria gũtiga kũhunjia niĩ nduĩke MC wa mohiki. Bwana sifiwe sana.
Hivyo ndivyo tulivyo. That is the way it is. Na ndiposa Mungu ako na makasiriko. Ndũgecirie kanitha kũhingwo ihingĩtwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ waganu na kũhũrithĩtio rĩu gũkahũrithio nginya arĩa matarĩ, nginya arĩa marũgamaga na ma na ũtheru na ũthingu wa Ngai, tũhũrithĩtio nginya mbara, na ni vita ambayo hatuifahamu. Kuna siku nimeamka nimeambia mke wangu, mimi nataka sitahubiri. I won't preach anymore. And I had a very loud voice. Na nakwambia ni sauti ilinirudisha. Only a voice, ni voice ilinirudisha mimi. Ni sauti ilinirudisha. Ni concentrate na biashara zangu, ni concentrate na life, because it is getting worse each and every day. But may God help us. Mstari wa mwisho unanitia hofu sana maandiko haya. Huu mstari unanitia hofu sana wapendwa. Unanitia hofu sana ndani ya moyo wangu, unanitia hofu sana. Inasema hivi, hebu sikiliza, tegeni sikio msikie, siku nzuri. Mstari wa 10. Nĩnyonete ũndũ mũthũku mũno nyũmba-inĩ ya Isiraeli. Ni Ngai ũrauga. Ni Mungu anasema. Nĩnyonete ũndũ mũthũku mũno. Ta njĩra Ngai akiuga nĩonete ũndũ mũthũku gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mũthuri ũcio nĩwe mwĩhorereri. Anasema nimepata jambo ambalo limeharibika, la jambo ambalo limeoza, jambo ambalo limepooza. Imagine Israeli, taifa ambalo limechaguliwa, nimepata jambo ambalo limeoza ndani yenu. Tutaokotwa lini? May God help us. Those people who serve God with diligent hearts, may God never forsake you. Nimepitisha mpaka masaa. Masaa yangu imeisha. Anasema nimepata jambo ambalo limepotoka. Nimepata jambo ambalo siwezi nikalielezea. Ni jambo la aina gani? Sikiliza. Nimeuliza mara ngapi hii swali? I am a pastor. Najua assistant wa pastor wangu. Najua mzee wa kanisa fulani amekaa mahali pale. Ni gay. Ni yeye anaharibu vijana kanisani, but I am quiet. I am quiet. Na mimi nimeaminiwa na Mungu, the holy place. Najua this is a lesbian. Gĩkĩ nĩ gĩtharia. Ũyũ nĩ mũruti wa mahu. Ũyũ nĩ mũragani. Ũyũ endagia airĩtu ene kĩa hinya. Ũyũ endagia kĩmwĩrĩ. No njikarĩte gĩtĩ-inĩ tu ndĩroreire. Kĩgongona gĩthahe o gũthaha. Ngai arauga nĩ nyonete ũndũ mũthũku gatagatĩ-inĩ ka Isiraeli. Nimeona jambo ambalo halipendezi. Imagine na wewe uko hapa umeokoka, unaendanga in church katika hiyo kanisa unaendanga, mchungaji anamaliza kukuhubiria, anarudi inbox yako kukutongoza, kichwa yako iko na shida na utachomeka na mtachomeka na yeye. Let me tell you, jiheshimu, respect yourself, value yourself, know your boundaries, know your level, know your dignity. Heshimu Mungu, heshimu Mungu.
Nĩnyonete ũndũ mũthũku. Ndagũthaitha Ngai, ũndũ ũcio mũthũku ũkĩonekana, Ngai ma ndikanakorwo gatagatĩ-inĩ ka harĩa hakoneka hathũkanĩte, ndikanathũkie ho, ndikanakorwo nĩ ndĩhathũkĩtie Ngai. Namalizia na kusema hivi, nĩnyonete ũndũ mũthũku mũno nyũmba-inĩ ya Isiraeli, amu rĩ, kũu nĩ kuonekete ũmaraya. Maandĩko maya ndĩramathoma ngaigua maithori, tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa Ngai araria na nĩmo mekuo na nĩmo matarario. Hii ndio mambo ambayo yako hapa yanaendelea, yamekasirisha Mungu, watu hawataki kuyaongea, hawataki tuyaongee, turudi katika Bwana tondũ gũtirĩ andũ marenda kũiga ũmaraya thĩ. No anga nĩ ndandĩka ũguo? Sio mimi nimeandika. Hebu sikiliza, sikiliza, sikiliza vizuri. Koguo kĩrĩa gĩthũkĩtie nĩ kĩ? Nĩkĩ kĩu Ngai areta gĩthũku? Nĩ ũmaraya, na ũmaraya nĩguo ũihũire kĩgongona-inĩ. Ũguo ũmaraya ũyũ ũngĩehera, andũ no macokerere Ngai, na Ngai no atũhonie na ahonie bũrũri. Ngai ti mũkenu. Na gĩthomo ta gĩkĩ gĩtiendagwo. Nĩwona gĩthomo gĩkĩ ndĩrahunjia, ona mũkĩgeretie mũno mũrĩ andũ 199. Gĩkĩ nĩ kĩa andũ kuma 10. 10 only. May God bless you. You have taken your time. You have taken your time. Na tondũ ndatigia mũraini ũmwe tu rĩ, njĩtĩkĩriai ndĩũrĩkie. Nyongerera ndagĩka ĩmwe tu ndĩũrĩkie. Amesema hivi, nĩnyonete ũndũ mũthũku, nimeona jambo mbaya mũno nyũmba-inĩ ya Israeli, katika nyumba ya Israeli, amuri kwa sababu kũu nĩ kuonekete ũmaraya thĩinĩ, kumeonekana ukahaba ndani, imeonekana ukahaba ndani ya Israeli na Efraimu, onake Israeli rĩ nĩ mũgwate thahu. Sikiliza, onake Isiraeli nĩ agwatĩtio thahu nĩ Efraimu, tondũ guokire gĩtharia kĩmwe kanitha, kulikuja gĩtharia moja gĩgĩtharia, gĩatharia gĩkĩgwatia aya angĩ ũtharia. Efraimu nĩ agwatĩtie Isiraeli thahu. Sikiliza, sikiliza, nĩ mũgwatie thahu. Ningĩ we Juda rĩ, nĩ ũgwatithĩirio, wathĩrĩirio ihinda rĩa magetha, rĩrĩa ngacoka kũruta andũ akwa kũrĩa matũire marĩ atahe. Kwoguo tũngĩtigana na waganu ũyũ, tukiachana na hii dhambi, Mungu ataturudisha katika ukweli wake, katika haki yake. Kĩrĩa kĩratũrĩa mũtikahenio nĩ kĩngĩ. Njũragano iria mũrona irehetwo nĩ ũmaraya, na mchunguze vizuri, na mchunguze vizuri zimeletwa na nini. Muthuri a suspect mutumia, mutumia a suspect muthuri, nĩ njũragano. Njũragano ici nĩ igathira. Hizi breaking news za fulani aliua fulani zitaisha, COVID itaisha, kanisa litasimama, watu watarudi katika mambo yao ukawaida, mifuko itajawa na pesa, nchi itajawa na amani, tutaponywa magonjwa ukahaba utakaposimama. Maana hiyo ndiyo ambayo imetumaliza. Inua mkono wako tuweze kuomba. Raise up your hand so that we can pray. Inua mkono tuombe. Na ninapoomba nataka watu wa kuninunulia bundles za wiki hii. Zile bundles mlininunulia zimeisha. Nataka tu watu wawili watakaojitolea kununua bundles na mtabarikiwa na Bwana. Inua mikono tuombe. Tunakushukuru sana Mfalme wa Agano kwa neno lako ambalo umetupa siku hii. Nashukuru sana kwa sababu ni neno ambalo Baba ulipaswa kutupa. Umeliashiria mbegu lako, na tunajua umeashiria kwenye mchanga ulio na udongo na ulio na maji mengi. Hili mbegu ambalo tumepanda ndani ya wapendwa hawa ambao Baba ulikuwa unanunia wasikie neno lako, naomba uwainue, uwabariki, uwafariji, wainue, uwatende makuu, kwa sababu wewe ni mwamba uliye imara.
Tusaidie kuacha dhambi za kila aina na kusimama na utakatifu na ukweli na haki zako, nawe utatuinua na utatutendea. In Jesus name tumeomba na kuamini. Hebu tuseme amen. Wale ambao umetupokea kutoka YouTube, Bwana wabariki na watende mambo mema. Naitwa Mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka, nahubiri hapa Kiambu, kanisa inaitwa Christian Living Family. Nahubiri na kanisa hili la online Pillar of Heart Worldwide Church. May God bless you. Mungu awabariki kwa sababu ya uvumilivu wenu. Bwana awatende mema, awafariji na awaonekanie. Asanteni sana kwa kunitia nguvu na kusimama nami katika maombi na katika huduma zangu zote. Ngai witũ wa matu-inĩ atũre amũrathimĩte, mũtikanage. Tucemanie thaa 2 cia ũtukũ tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Tukutane saa 2 ya usiku, najua tutabarikiwa na Bwana atatutenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo, na atazidi kutufariji kwa sababu yeye ni mwamba aliye mwema na ni Mungu aliye mwaminifu. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. My phone number 0720 247 136, 0720 247 136. Be blessed in a mighty way. I love you so much. Bwana awatende makuu. Ninawapenda. Bye bye. Be blessed. Asanteni sana. Mnikubali nisiwasajili maana nimewachelewesha. Tutakutana saa 2. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. Talitha kumi. Bwana wabariki sana. Ruthi Njoroge, my sister, be blessed. Nyinyi wote mere mbarikiwa, mbarikiwe sana. Adana Alfasil, Martin Kariuki, nyinyi nyote mbarikiwe na Bwana watende mema. Kwaherini, tukutane saa 2 ya usiku katika ibada ya Kikuyu. Bye bye, na wapenda sana.